Baada ya kufungwa mabao 2-0 pale nchini Morocco pale wanapaita Casablanca kama sijakosea, sehemu ambayo waliochezea jana. Ana maoni gani kwa kuhusu kilichotokea jana kuhusu Taifa Stars? Hii sauti unayoisikia ni Tachi wa Bipo, ukisema hivyo na kwa hujakosea kabisa. Mzee wangu, shikamoo.
Marhaba bwana, habari yako?
Zatoka siku ile.
Bwana, namshukuru Mungu, sisi tuko wazima, tunaendelea vizuri kabisa.
Kwema kabisa. Taifa Stars yameangusha tena harama dhidi ya Morocco. Kipindi cha kwanza kilikuwa kizuri, kipindi cha pili wamezidiwa mbinu. Mchezo huu umeutazamaje kwako?
Kwa kweli mchezo kwa kweli, kwa kifupi kwamba Taifa Stars wamekutana na timu kubwa. Morocco ni miongoni mwa mataifa ambayo yamekuza vipaji vya wachezaji muda mrefu, wamewekeza mpira wao kwa gharama nyingi, hata miundombinu yao ni mikubwa. Kwa hiyo leo hii Tanzania kama Taifa Stars huwezi kuifananisha na Morocco, wametuzidi kila kitu.
Naam.
Japokuwa tulikuwa na matarajio kwa sababu mpira unadunda, mpira una matokeo matatu, tulikuwa na matarajio kwamba wachezaji wetu watafanya vizuri na watavuka ile hatua ya kucheza jana Morocco.
Ndio.
At least hata wangepata sare au tungeshinda, lakini haikuwa hivyo.
Naam.
Kipindi cha kwanza tulikuwa tumetoka droni, tumeenda mapumziko, tumerudi kipindi cha pili kwenye dakika 50 na kitu, unakuta wakatufunga goli. Kufika sijui dakika ngapi tena wakatupiga goli la pili. Kwa maana hiyo niliangalia ule mpira jana, lakini kusema ukweli wenzetu wamewekeza kwenye mpira muda mrefu, na ndio maana unakuta hata matarajio yale, ukiangalia hata benchi lao la ufundi, yani unaona kabisa benchi lina matarajio gani.
Naam.
Hata sabu walizokuwa wanafanya wale wa Morocco, yani unaona nani kocha anaenda kuimarisha, kuongeza magoli, alikuwa ana kiu zaidi ya magoli. Lakini kwa ubora kidogo wa Taifa Stars na udogo wao na uchanga wao kwenye mashindano haya, kwa kweli tumefungwa, na hatuwezi kuwalaumu wachezaji kusema wachezaji labda wametuangusha kama pale mwanzoni, lakini kusema ukweli wachezaji jana wamejituma sana. Mimi kwa mtazamo wangu wamejituma sana, wamefanya kazi vizuri, kwa sababu otherwise pale zingekuwa hata 5 4 ngapi, lakini mara mwisho tufungaga 3 wale kule West Africa.
Naam.
Lakini jana pale wametufunga kipindi cha kwanza kwa tabu, hawajatufunga. Kipindi cha pili ndio imetokea wametufunga. Lakini nini nataka niseme kwa sasa hivi? Kwa kweli lazima nchi yetu tuweke mipango ya miundombinu na kuwekeza vipaji vya vijana wetu. Kwa sababu sasa hivi majina ni yale yale, kina Msuva, kina nani, kina Samatta, kina nani, kina Fei. Hatuna generation nyingine ambayo tunaitegemea. Kwa hiyo mimi niseme tu kwanza nashukuru mpira umeisha salama na amani, na ninafikiri wachezaji wamejituma, wamecheza jasho la mwisho, hatuwezi kuwakatia tamaa. Hata benchi la ufundi limejitahidi kila mbinu kufanya hesabu za kila aina, watu wameparticipate vizuri kwenye ile mechi, lakini matokeo yako ya kwetu. Kwa hiyo mimi bado nawatia moyo kwa sababu nasikia bado kuna mechi sijui moja au sijui mbili ya kumaliza hii hatua tuliofikia. Kwa hiyo mimi niwaombee tu Mungu aendelee kuwapa nguvu, labda mechi itakayokuja tutapata matokeo mazuri na sisi tukawa washindi hata wa pili kwenye mashindano. Lakini kusema ukweli, mtu tuliokutana naye sio mtu wa kubabaisha. Yule sio kama Zambia, sio kama nini. Mtu tuliokutana naye ni mgumu na timu kubwa ishashiriki World Cup mara nyingi tu. Morocco ishashiriki World Cup. Sasa kucheza na jana na Tanzania obvious kidogo tulijipa matumaini, lakini wakati mwingine moyoni mtu unasema kabisa hapa tunaenda kuzikoga. Kwa hiyo sisi kupata matokeo yale, sidhani kama Watanzania wengi sana wameshangaa. Wamejua tu mpira lazima huo, majibu yake ni hayo. Na sisi tumeyapokea kwa maumivu, lakini tunawapa moyo wachezaji wetu, wamefanya vizuri, basi tunawatia moyo kwamba haya mashindano bado ni endelevu. Sisi tuendelee kupambania kwenye hii AFCON, tuwepo kwenye mashindano, basi Mungu akipenda siku yoyote na sisi tunaweza kufuzu. Lakini kuwekeza kwa timu ya taifa na kuwekeza kwenye miundombinu, vipaji, academy hizi, training center, nini na nini, ni muhimu sana nchi yetu ikafanya hivyo.
Mipango ilikuwa mingi sana ya kuweka academic kama hizo, lakini ni mara chache wanafanya kwa muda mfupi. Baada hapo kile kitu kimetokea. Sasa hivi tuna mashindano mengi, tuna chani, Tukiwa kama tunashiriki sisi wenyeji, lakini pia tuna African 2027 sisi kama wenyeji, lakini pia kuna African pia ya Morocco huko huko tunaenda kushiriki. Unafikiri hapo wanabidi wakazanie kitu gani sehemu? Maana tumekazania sana majina makubwa, asipokuwepo Msuva nani, basi timu inakosa matokeo. Hii inamaanisha nini na inaleta picha gani kwako wewe umetazamaji?
Labda mimi niseme kitu kimoja. Ndio maana tunasema hivi, shirikisho letu la mpira lina kazi kubwa sana ya kufanya. Lisiangalie sana kwenye mabishano ya kikanuni kanuni haya yaliyotokea hapa kati. Maanake shirikisho letu na bodi ya ligi kazi yao ilikuwa mtu akifanya kosa kidogo basi wanakaa vikao kufungia. Mtu akifanya hivi wanakaa vikao kufungia. Kwa hiyo sasa hivi sisi tu focus. Shirikisho sasa hivi lina wajibu wa kuangalia kutafuta vipaji. Vipaji kabisa, watafute wataalamu. Watu wapeleke kwenye training center. Nasikia kule Tanga wamejenga, sio na sehemu gani wamejenga, wapeleke hizi training center. Sasa hivi zinatakiwa ziimarishe. Kama kuna pesa wanatakiwa wapate kuzijenga hizi nani, kuziboresha hizi training center, ndio kipindi hichi. Kwa sababu muda unapokwenda ndivyo na uhitaji unakuwepo. Hebu angalia sasa hivi tuna mashindano mengi. Kuna chani sio ya wanawake, sio kuna under 17, sio under 20, kuna senior team, kuna wanawake sijui. Yani ni mambo mengi, na lote haya yote mzigo unabebwa na shirikisho letu. Sasa hivi wawe serious na maendeleo ya soka nchini. Hivi vitu vingine vingine sasa hivi waachane navyo. Vya malumbano, sijui na Yanga, sijui na Simba, nini na nini nini. Yani sasa hivi mtazamo uwe huko. Kwa sababu tukiendelea sisi kuangalia malumbano ya ndani ya Simba na Yanga, mpira wetu hautakuwa. Tunatakiwa sasa hivi shirikisho liwe serious kuangalia aliyokupo mbele yetu kwa manufaa ya nchi yetu. Kama mama rais wa nchi amekubali kuwekeza, amekubali kuwa mwanamichezo namba moja, kusaidia pale ambapo wanapotoa msaada na tumeona. Sasa hiyo ni fursa, lazima tuitumie. Shirikisho lijipange tu. Kama linataka kuajiri wataalamu wa nini, saizi ndio kipindi kifanye hivyo, kipate wataalamu, na wataalamu tunao, watu wenye uwezo kujenga mpira wetu, kufundisha hizi akademi za watoto hizi nini na nini. Kesho tukapata wachezaji, kwa sababu muda unavyokwenda ndivyo na dunia inazidi kupanuka. Wale ulioona waliocheza pale kwenye timu ya Morocco, mimi nakwambia baada ya miaka mitatu minne huwezi kuwakuta wale. Utakuta wengine washaondoka, wamekuja new generation. Jana nilikuwa naona kwenye timu ya Morocco wale vijana waliokuwa benchi ambao wako benchi tu, vijana wadogo. Unaona vijana wadogo kabisa, yani unajua hawa kweli hawa ni tegemeo. Jana nilikuwa naambia watu hawa tegemeo la wenzetu kwenye miaka ya baadaye. Sasa hivi wanakuja wanakaa benchi, wanaangalia nini, kikosi kipana kina wachezaji wengi, wana ushiriki wachache, lakini unaona kabisa hao wamewekeza na wengine wapo. Kwa hiyo na sisi tuende vile, tusiende ile kizamani zamani, kimajina majina kinini. Bado nchi hii mimi nakwambia tuna wachezaji wazuri sana wa mpira mikoani wapo. Mikoani wapo, isipokuwa shida inakuja kule kwenye mikoa. Kuna hizi ofisi ndogo za shirikisho za mikoa. Sidhani kama zina uwezo wa kukusanya vijana kule nao wakapata training center au mahali au mafungu maalum yanatolewa kwa ajili ya kuwafanyia maendeleo. Naona pale watu wanacheza wenyewe chandimu, wanacheza wenyewe mpira labda makaratasi, wanaingia wenyewe kwenye mashule humo, michezo ya kawaida kawaida, lakini mpaka mtu akitoka huko ndo aje kucheza mpira Dar es Salaam. Isiwe mtu mpaka anakimbilia Dar es Salaam. Mchezaji wao anafuatwa kule. Asilimia wachezaji wa Tanzania wengi wanakuja wenyewe Dar es Salaam, wanakuja kutafuta nani, kucheza timu za huko ili waonekane muda mfupi waingie. Lakini kule zingekuwa zile nani ofisi za shirikisho zimewezeshwa kupitia na ofisi ya mkuu wa mkoa nini, zimewezeshwa kimpira nini, alafu wanatafuta vipaji nini, tunapata wachezaji wengi wazuri, wengi wapo, isipokuwa tu miundo mbinu, mpango, strategic planning hakuna. Ingelikuwepo tu, inge watoto wengi wao wengi sana kwenye shule za sekondari za boarding huko wachezaji wapo wengi nchi hii. Sema ndio hakuna mtu. Zamani naonaga kulikuwa na mpango wa kutafuta vipaji huko. Zamani walikuwa wanatumia UMISETA, sijui UMISHIMUTA, sijui nini na nini. Wachezaji walikuwa wanapatikana kiurahisi tu. Lakini sasa hivi yale mashindano naona kama amekufa kufa, siyasikii tena. Lakini sasa hivi wako mikoani wachezaji, ukienda kwenye mashule ya primary, ukienda mashule ya sekondari, wachezaji wapo. Kwa hiyo mimi ningewasi kwanza, nawapa moyo TFF, wamejitahidi. Sasa hivi wanaodhi mashindano mengi, Au sio? Unajua kwenye ukweli lazima tuseme ukweli.
Naam.
Wanajitahidi na wanapambana. Sema mistake za hapa na pale, wakati mwingine tunawakosoa. Lakini wanavyojitahidi, wajitahidi sana sasa hivi kwa kufocus kwa ajili ya vipaji vya baadaye.
Kwa timu yetu jana ulivyoiona namna ilivyocheza kuanzia mbele mpaka nyuma, eneo gani ambalo lilikuwa limekufurahisha zaidi la uchezaji?
Unajua kwanza wale Morocco wale walikuwa na mpira wa kasi. Afu watu asilimia kubwa walikuwa wanakuja sana golini kwetu. Kwa hiyo kilichonifurahisha, japokuwa kulikuwa na mistake za hapa na pale kwa mabeki wetu, na ndio maana unaona walitolewa tolewa pale, lakini walijitahidi kuzuia. Alafu hata pale kati mipira ilikuwa inaenda mbele, tumepata nafasi. Kwa kweli tumepata nafasi. Feitoto alipata nafasi, Msuva alipata nafasi, Mzize alipata nafasi, Kibu alipata nafasi, sijui yani wachezaji asilimia kubwa walipata nafasi. Laiti zile zingetumika vizuri, si tungeongea mengine. Kwa sababu Tanzania kuifunga Morocco ingelikuwa story. Lakini sio Morocco kutufunga sisi, sio story. Sisi tungewafunga ingekuwa bonge la story. Kwa maana hiyo tulipata nafasi. Kwa maana hiyo kwa kifupi siwezi kusema mbele wali delay au kuonyesha uwezo. Walijituma. Kwa kifupi wote timu walijituma na walionyesha uwezo mkubwa, na kweli nimeona kweli mpira wetu hasa ukiangalia kipindi cha kwanza tumetoka nao drone wale. Kipindi cha kwanza akasema leo mpira upo. Lakini kipindi cha pili mistake za hapa na pale, Dickson Job sio alicheza alafu. Mimi sikuona ule mpira mwanzoni, nikuja kuona kipindi cha pili maana usiku ulikuwa mwingi. Ndio ikatokea yale. Baadaye wale wakapata penalty wakatufunga goli la wazi tu, papatu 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 wakapiga goli. Alafu akaja kufunga goli la mistake aliyocheza Dickson Job wakapata penalty. Kwa maana magoli yao sio ya kubwa sana, lakini mpira mzuri wanao Morocco. Na timu yetu sisi imejitahidi kuwazuia wale Morocco. Ukiangalia kule kama Kapombe, Kapombe alifanya kazi nzuri sana. Shabala Baka, Ibrahim Bacca alifanya kazi nzuri sana. Pale katikati walifanya kazi nzuri sana, kina Feitoto, kina Kibu Dennis walifanya kazi nzuri. Lazima niwapongeze wote.
Lazima wapongezwe na msifu kocha Morocco. Watu hawakumtarajia kwamba ataweza kufikisha timu mpaka hapa sasa hivi ilipo, na wanafurahia uhitaji wake wa wachezaji wa vipi. Una neno gani kwa kocha Selemani Morocco?
Unajua mimi mwanzoni tulivyofungwaga mwanzoni vile walivyochaguaga timu afu tukawafunga, mimi nililaumu benchi lile la ufundi na nilisema hata ile benchi livunjwa. Lakini jinsi TFF kupitia serikali naona waliendelea kulipa nafasi benchi la ufundi liendelee. Lakini tumeona mabadiliko makubwa na wale binadamu, unajua wakati mwingine binadamu anakuwa na mistake za hapa na pale. Lakini tumeona amebadilika sana. Morocco anaipambania timu na unamuona kabisa hata anapoisimamia timu unaona huyu yuko serious. Kwa hiyo Morocco amejitahidi, siwezi tukamlaumu sasa hivi. Tumeona uchezaji wa watu wamecheza kwa damu na jasho. Kwa hiyo mimi kusema ukweli siwezi kusema chochote tofauti na Watanzania wenzangu, lakini Morocco Mtanzania mwenzetu, badala ya kumweka mzungu, lakini sasa hivi ni yeye kakaa pale. Mimi tuendelee kumtia moyo kwa sababu mashindano yapo na ninaamini hata mechi inayofuata sisi tutacheza na nani, lakini mimi naamini tunaweza tukafanya vizuri. Sisi tu haya mashindano sio ya klabu bingwa ya Afrika. Haya mashindano ni mashindano ya kufuzu kwenda kombe la dunia, ni mashindano makubwa kweli kweli. Sisi tumeingia hapo, kwa hiyo mashindano makubwa, maana tukifanikiwa na sisi tutaenda kwenye kombe la dunia, si ndio maana yake? Kwa hiyo haya ni mashindano makubwa na Morocco tumempa jukumu hilo, nasi tumwamini tu basi. Madamu serikali imeona anafaa na TFF wameona anafaa, wanajitahidi na wenzao kina Julio, wale waliokuwa kwenye ile benchi kina Mgunda, wamejitahidi. Watoto tumeona jana mpira waliocheza, mpira mzuri, japokuwa tumefungwa.
Naam, kwenye ngazi ya klabu nafikiri nini kiboreshwe zaidi ili mradi kuhamasisha vijana kujiunga hata kama wakiwa wapo mbali huko wakitafuta namna ya kuanzisha akademiki na hivyo na hivyo, unawashauri vipi katika ngazi za vilabu, katika timu ambazo zinashiriki ligi kuu na hata huko chini?
Mimi niseme kitu kimoja. Kwanza, shirikisho letu la mpira naona limeweka kanuni kwamba kwenye benchi la timu yoyote inayoshiriki ligi kuu lazima kuwe na vijana wawili ambao wale wanaochipukia. Naonaga Simba wapo, Yanga na timu hizo zingine za mikoani. Alafu niseme kitu kimoja.
Mpira huu kwenye timu za vilabu, Azam washaamua kutoa pesa kwenye hivi vilabu. Sasa hivi vilabu vina wachezaji wanalipwa vizuri, wanapata posho, na wao wachezaji wanawarecruit wachezaji wengi, na ndio maana wanaingia. Mimi nafikiri kwenye vilabu wanajipanga, lakini unajua uwezo wa Simba na Azam na Yanga ni tofauti na vilabu vingine vya mikoani.
Ndio.
Unaona sisi viko tofauti. Lakini kwa vilabu vyetu hivi vya nchini hapa sasa hivi, mimi nafikiri sasa hivi kuna uwezeshwaji unatoka kupitia Azam, kupitia nani, mdhamini NBC, nini wanavyosponsor. Huo ni mchango mkubwa. Isipokuwa mimi nilikuwa nafikiria kwenye kule mikoani ambazo timu zinazoshiriki ligi kuu kwenye vilabu.
Ndio.
Mimi nafikiri wangewapa kipaumbele zile ofisi za mikoa za shirikisho. Zile kuwapa kipaumbele, kuwawezesha wale ili zile timu kutafutia vipaji. Unajua mkoa ndo walezi.
Ndio.
Kasa kama kuna chama cha mpira pale ndo walezi. Kwa hiyo wangeshirikishwa wale kwenye timu zinazoshiriki ligi kuu kwa namna moja au nyingine, nao kusaidia kuona wachezaji wale wanatafutwa, wanaingizwa hata kwenye training tu za kawaida kwenye vile vilabu vikubwa. Uchukulie kama kule Mbeya City, sijui kuna hizo sijui Ken Gold. Kuna wachezaji wengi tu wanatamani kucheza kule. Au sio? Kabla ya kuja huko. Kwa hiyo mimi nafikiria sasa hivi mashirikisho ya mikoa huko mikoani, kwa kweli mimi nafikiri kama hawawezeshi, basi sasa hivi shirikisho lione jinsi ya kuwawezesha, angalau kutafuta vipaji ili waweze kushiriki hizo timu. Wanapokaa mabenchi kwenye timu kubwa, lakini iko siku watacheza. Wewe ukiangalia kama historia ya Chasambi, Chasambi historia yake nimemsikiliza, yule alitokea chini kabisa huko Mtibwa nini, unaona? Lakini amelelewa na Mtibwa, na Mtibwa ilifanya hiyo kazi kubwa sana. Yaani vilabu vyetu vya mikoani sasa hivi inatakiwa navyo wenyewe viwekeze kama vile walivyokuwa wanafanya Mtibwa. Mtibwa walifanya kazi kubwa sana, imetunza vipaji. Sasa hivi ukiwaona kina Msheri, kina Dickson Job, kina sijui Kibabage, sijui kina nani, kina Israel Mwenda, walilelewa pale Mtibwa. Wengine walilelewa na Azamu. Kulikuwa na Yanga Kids, kulikuwa na Simba Kids, Simba B, Simba, yani kulikuwa na ile mifumo. Kwa hiyo sasa hivi nako huko kwenye mikoa mingine sio iwe Ken Gold peke yake au iwe Mbeya City peke yake au iwe Prison, watafute vipaji, watoto wawe wanawashirikisha kwenye mashindano, wanakaa nao, wanatembea nao, vile ndio wanawakuza. Kama walivyoweka mfumo sasa hivi timu lazima ziwe na timu za wanawake. Hiyo ni strategy kubwa sana wameitengeneza hivi shirika letu la mpira. Timu nyingi sasa zina wanawake. Unakuta pale wanao wapo na JKT. Haya, Azam nafikiri hawana hiyo timu. Azam anayo?
Ya.
Wanawake.
Hapa.
Hii inatakiwa nao wawe nayo timu ya wanawake. Azam timu kubwa. Kwa hiyo ndio vitu kama hivyo.
Sasa kwa kumalizia kidogo tudokeze hili japo linafanyika kesho. Nataka nione decision yako itakuwa vipi au decision yako, mawazo yako yatakuwa vipi kwamba serikali wamewaita vilabu vyote viwili kwa kuzungumzia swala ambalo limetokea nyuma baada ya TFF kuogopa kutoa maamuzi kuleta mchanganyiko kuwagawanyisha watu. Kesho nafikiri uamuzi kwako wewe unavyoshauri, mechi ichezwe au isichezwe?
Unajua, kwanza kwa kifupi mimi mpenda michezo. Naona kuna haja mechi hizi zikachezwa.
Ndio.
Na Yanga waligomea mechi hiyo na Simba kwa sababu inaonekana kama Simba yeye aligoma kucheza, alafu wasimamizi wenyewe wa mpira wao walishindwa kusimama kwenye msimamo uliokuwa unatakiwa, kama vile awali kina Mguto alivyotoa msimamo wa awali. Na sisi mpira ni furaha, mpira sio ugomvi.
Ndio.
Mimi kama mwana Yanga ninge sijui serikali inakuja na maoni gani.
Ndio.
Lakini wale watakao kwenda huko kwenye hivyo vikao, eza Yanga, Simba, bodi nini na nini. Mimi nafikiri bodi sasa ifikie mahali wao nao wakubwa watambue makosa yao, kwa sababu hivi vilabu hivi vimeyumbishwa na bodi yenyewe.
Ndio.
Bodi iliingia kwenye mfumo ikaleta shida. Sasa kama serikali chini ya Wizara ya Habari sio na Michezo na nini wamefikia hatua kusema tuwashiriki, tuwasuluhishe, Bodi, ligi, TFF, mimi na nini, kwa sababu hapa katikati palichafuka.
Naam.
Serikali wamefanya jambo zuri kwa sababu tunataka tuone mpira unachezwa, watu wanafurahia mpira. Sasa kama wamechukua, sijui watakuwa na maamuzi gani, lakini nafikiri serikali iwe wazi, na serikali kwa sababu ndio mlezi na ndio mwenye nchi, ifikie hatua kama kuna upande wenye makosa, serikali isionee aibu.
Ndio.
Kama kweli bodi imevuruga, TFF imevuruga, serikali iwaambie ukweli kabisa, iwaambie matatizo yao, wapi paliposababisha haya changamoto kutokea. Na kama Simba walikosea, Simba waambiwe ukweli. Na kama Yanga wamekosea, waambiwe ukweli. Yaani hii haileti picha nzuri kwenye vilabu vingine, kwa sababu hivi vilabu vikubwa ndio vioo kwenye nchi yetu na Afrika na huko duniani. Sasa mimi kwa mawazo yangu, mimi ningependa nione mpira unachezwa, watu wanarudi kwenye maelewano, lakini pale ambapo bodi inaona ilikosea, basi naye kupitia serikali hapo hapo itoke tu hadharani iseme hapa sisi tulikosea, tuliovaluku hivi nini na nini, ili amradi mambo yaende. Lakini umeona matangazo, maadhimio ya kila mikoa, ukipitia kwa klabu ya Yanga, mikoa inatoa maazimio, wanasema hatuchezi nini na nini, na yale ni maazimio sio ya mikoa, kwa sababu maazimio ya sisi wanachama tuliowapa dhamana uongozi, tuliwaliweka msimamo. Kwa hiyo sisi matawi huko mpaka mikoani ndio maazimio hatuchezi. Sasa tunaangalia serikali inakuja na mawazo gani. Lakini mimi naomba tu Mungu asimamie, mambo yaende vizuri, kuwe na amani. Sisi sote ni familia moja ya mpira. Hatuna sababu ya kugawanyika au kwenda tofauti. Nchi yetu kwanza inasifika kwa amani. Kwa hiyo tukikosa amani mipirani nayo haitaleta raha na haitatupa sifa. Tukumbuke kwamba tunaandaa AFCON hapa 2027.
Naam.
Na hivi viwanja vinatakiwa vijenge viwanja vyao. Yanga wajenge uwanja, tumeona juzi Singida Black Stars wamecheza, wamejenga uwanja wao. Yale ndio maendeleo tunayataka, kwa sababu kile kiwanja cha Singida Black Stars unaweza kukuta kikatumika hata kwenye AFCON 2027. Watu wataenda kufanya mazoezi pale nini na nini. Kwa hiyo na Yanga sasa hivi wajipange kujipanga kujenga viwanja vyao. Simba wajipange kujenga viwanja. Timu nyingi zitakuja, zitataka kaa Dar es Salaam, zitataka kukaa Arusha, kwenye mikoa mikubwa mikubwa. Kwa hiyo lazima tuwe na maendeleo. Sasa hivi ndio wakati wa kuungana na kushikamana, vilabu, shirikisho na bodi ya ligi. Lakini ukweli kwa haya yaliyotokea kwanza hayakufurahisha. Waliokabidhiwa dhamana kama bodi kuongoza mpira, changamoto zilizotokea zimetokea. Kwa hiyo hazikufurahisha, zimetuumiza mpaka unaona sasa hivi watu wamepoa kwa sababu tulikuwa kwa moto. Kwa hiyo mimi cha kumalizia kusema kwamba serikali tuiachie, hatujui wanakuja na majibu gani au na maamuzi gani. Kwa hiyo tuangalie serikali, lakini mimi naamini serikali chini ya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, najua atakuwa ametoa maelekezo, hata kama hajatoa maelekezo, lakini atakuwa mawaziri wake aliwapa dhamana, kina Mzee Kabudi na kadhalika, kina Msigwa. Nafikiri ili jambo atalisimamia vizuri, tunaweza tukaona tumepata mwafaka mzuri, mambo yakaendelea.
Mambo akaendelea. Hiyo ni kauli ya mwisho ya Mzee George akiwa anawaaga kwa staili kama hiyo, lakini usisahau kuacha komenti kwa kile kitu ambacho amekizungumza Mzee George. Nadhani mnamsikia zaidi na wengi mlimsifu kwa kile kitu ambacho alikizungumzia wakati uliopita. Kama hujapata basi jaribu kusachi kuangalia Mzee George alizungumza nini kipindi cha mwisho. Lakini bila kusita na bila kuacha, usisahau kusubscribe, utakuwa umetisha zaidi. Tutarudi tena wasaa mwingine baada ya majibu kutoka, tutarudi hapa hapa kwa Mzee George kupata komenti yake kwa kile jajisheni ambayo itatotolewa na serikali kuhusu timu hizo zote mbili ambazo zilikuwa zina mchanganyiko hapa kati kutokuelewana. Shukrani bwana.